Tumepata dola 49.5, na kati ya hizo zipo ambazo tunazitumia pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kampasi yetu ya pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa maelekezo ya Rais pia alitaka tujenge Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitoke kiende kwenye mikoa na kujenga shule zake. Maana na hasa zaidi imelenga kwenye mikoa ambayo haina vyuo vikuu. Kwa maelekezo ya Rais, mkoa huo kwa sisi ni mkoa wa Lindi na mkoa wa Kagera. Kwa hiyo katika ule mgao wa hizo dola milioni 49 tumetenga dola milioni 8 kwa ajili ya Lindi na dola milioni 8 kwa ajili ya Kagera, lakini kuna dola milioni 8 pia kwa ajili ya chuo cha elimu ya bahari Zanzibar. Kwa hiyo ndio msingi wa hiki kinachoendelea. Hapa tumechagua kujenga chuo cha kilimo. Sasa vijana hapa watu watajifunza masuala yote yanayohusu kilimo na ufugaji, eh? Lakini pia watakuwa na machuo hiki watajifunza juu ya teknolojia ya chakula, food technology. Ndio mafunzo yatakayokuwa yanatolewa katika chuo kikuu hiki hapa Lindi. Hayo ndio tunaendelea. Nimefurahi na hatua iliyofikia sasa kwamba ndani ya miezi mitatu minne ijayo kazi itakuwa imekamilika. Mie nikiwa hivi sio fundi, naona kama vile miezi mitatu kidogo sana, lakini wenyewe wamesema Septemba atatukabidhi. Mimi nitakuja tena Septemba. Niseme tu watu wa Lindi, hongereni kwa hatua hii tuliyofikia, itatusaidia kuinua hadhi na maendeleo ya eneo hili, kwamba unajua mnapojenga taasisi kama hii watu wana tabia ya kuja kujenga kuzunguka. Kwa hiyo ni vizuri halmashauri ya manispaa waanze sasa kupima viwanja na kuyatenga maeneo ili watu wasije wakajenga ovyo ovyo.